Kutokana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ambapo hupelekea kupata kwa mafuriko na hali ya ukame kwa baadhi ya maeneo nchini, hali ambayo kwa mwaka huu na mwaka jana tumeshuhudia maeneo mengi kupata majanga hayo, hali inayoathiri binadamu na viumbe hai wengine. Kutokana na hali hiyo, wataalamu wa masuala ya mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi wamekaa chini na kuja na wazo la kufanya utafiti zaidi katika wilaya ya Kigamboni iliyopo mkoa wa Dar es Salaam ili kuokoa mazingira, ili majibu ya utafiti huo utakaodumu kwa miaka 3 uweze kutoa majibu ya nini kifanyike zaidi kuokoa mazingira.
Utafiti ndo unaanza, kwa maana ndo tunaenda kwenye field kwenda kufanya utafiti, na kwa kipindi ambacho kama miezi mitatu minne iliyopita tulikuwa tunafanya reconnaissance survey kwa kwenda sehemu mbalimbali kuangalia sehemu gani unaweza kufanya utafiti, ni sehemu gani ambako madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi yanaonekana kwa uwazi, na ni sehemu gani ambako wananchi kwa kutumia nguvu zao wenyewe na kutumia utaalamu wao waliokuwa wameuzoea kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukaona kwamba Kigamboni kuna sehemu kubwa ambayo kwanza imeathirika kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ya watu wengi sana wanahamia Kigamboni kwa sababu ilikuwa ni kati ya sehemu ambazo walikuwa sijajengwa sana. Na pili, kumetokea madhara au kuna madhara yanaendelea makubwa yanayotokana na sea level rise, yani bahari maji ya bahari kuongezeka na kuingia nchi kavu, na vile vile kumetokea na vile vile madhara kwenye mikoko mingi inakatwa, na hivyo na wananchi wamechukua hatua mbalimbali katika kujaribu kukabiliana na mazingira haya, pamoja na vile vile mambo mengine yanayotokana na joto kuongezeka. Kwa hiyo tukaona kwamba ni mahali mwafaka panafaa kwa ajili ya kufanya utafiti huu.
Utafiti huu ni wa muda gani?
Ni utafiti wa miaka 3 ambao umefadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya EU. Ni utafiti wa kujaribu ni utafiti ulio na au unaojaribu kubuni, kuibua ufahamu mzuri zaidi katika hali halisi ya mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi, na jinsi ambavyo wananchi kwa kutumia nyenzo zao mbalimbali walizonazo, elimu yao walionayo, mazingira yao yalivyokaa, wameweza kukabiliana nayo. Na pili, jinsi ambavyo zile climate services kama information ambao wanatupa wenzetu wa TMA, Tanzania Meteorological Authority, na knowledge walionayo na data zilizonazo, jinsi ambavyo zinatumika kwenye kujaribu kukabiliana matatizo ya tabia nchi ama hazitumiki na kwa sababu gani. Kwa hiyo tufanye nini ili tuweze kuongeza utumiaji wa hizo nyenzo ambazo za wananchi wamezitumia kwa muda mrefu na maarifa na solution mbalimbali, na vile vile jinsi ambavyo hizo information services ambazo zinatokana na taasisi kama Tanzania Meteorological Authority wanazo na wanazitoa mara kwa mara.
Mimi kwa jina naitwa Enoch Nyanda, ni mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Tutahakikisha kwamba utafiti huu unafanyika na unatekelezwa ili tuweze ku come up na hizo nature based solutions. Nature based solutions. Faida yake wameshazisema kwenye hizo presentation, uhalisia. Gharama yake inakuwa sio kubwa kama hizi artificial based solutions. Artificial based solutions needs technologies and they need a lot of resources ili uweze kufanya kazi. Lakini kwa context ya kwetu, kwa namna ambavyo tunachangia uharibifu wa mazingira, ni vizuri tukaenda na hiyo nature based solutions ili kusaidia kuongoa hizo athari, lakini pia itasaidia kuimarisha hiyo mifumo ya kiikolojia ambayo imeharibika.
Anaitwa ndugu Stefano Warioba, ni naibu meya halmashauri yetu ya Kigamboni. Kwa kweli tumefarijika kwa kuwa tumepata kwenye huu mradi wa Albatros Climate Change, tumepata ndo eneo lililochaguliwa la kufanyia hiyo utafiti.
Kama mnavyofahamu, Kigamboni ni mji unaokua kwa kasi sana. Jiji lote la Dar es Salaam, eneo ambalo bado liko wazi ni eneo la Kigamboni. Kwa hiyo Kigamboni sasa hivi ni kimbilio la makazi kwa sasa. Na sio makazi tu, pamoja na viwanda. Kwa hiyo kumefumuka ujenzi holela, ujenzi mkubwa wa makazi na viwanda ambao sasa kwa kweli na mabadiliko haya ya hali ya hewa yameleta hali sitofahamu ya kimazingira. Yaani kuna uharibifu mkubwa wa mazingira. Ukizingatia na mvua hii iliyopita, athari yake ilikuwa ni kubwa zaidi kwa Kigamboni. Kwa kupitia huu utafiti wa Kigamboni unaweza kutusaidia zaidi jinsi gani ya kuweza kulinda mazingira yetu, na sio mazingira tu, lakini pia ukatupa njia ni jinsi gani ya ukuaji wa mji utakavyoenda sambamba na ambao hautaleta athari za kimazingira. Kwa hiyo hapa tunasikiliza zaidi wataalamu wetu waweze kulinki na sisi kwenye ngazi za halmashauri ili kwa ajili ya utekelezaji wa matokeo chanya ya huo mradi.